Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yaani sijui tutaongea nini, lakini swala ni kwamba tushaongea sana, cha msingi unaelewa, yaani tushaongea sana, tushaongea sana sana, lakini ama hawezi kusema chochote kibaya kwa Ruge bana.
Mm. Mhm. Mhm.
Ruge ilikuwa lazima awe Ruge. Yaani mziki ulikuwa unahitaji watu wa aina tofauti tofauti, mziki ulikuwa unahitaji sana.
Mm.
Sasa watu wote wangekuwa kama Kigongo, maana yake ingekuwa vipi?
Mm.
Kila kitu ingekuwa taarifa, stori, hadithi, nini? Hapana, ilikuwa tunahitaji Shigongo awemo, Ruge awepo, Kusaga awepo, Mengi awepo, tunahitaji watu wengi wengi, tunahitaji wakina Zikipo Zitu, tunahitaji Bintaita awepo, tunahitaji Jumanecha awepo, yaani tunahitaji CHID BENZ awepo, tunahitaji Diamond, tunahitaji watu wote, yaani lazima tuko na wahitaji watu tofauti tofauti kwenye muziki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Ruge ilikuwa lazima tunamhitaji mtu kama Ruge, asingetokea kama Ruge sasa ingekuwaje?
Mm.
Kwa hiyo yaani hamna cha kusema bwana. Yaani Ruge kafanya vitu vizuri sana, kaijenga sana, na sijui watu wanaongea tofauti, wanaongelea kwa upande gani. Kuna vitu vingi yeye ndio mwenye touch wewe.
Mm.
Kaenda huku password anayo mpaka tujifungue password ni miaka 7.
Mm.
Mimi naongea leo,
Mm. Password gani hiyo unaizungumzia?
mimi nasema leo ndio hicho nachosema, yani kuna vitu manake yeye ndo mwenye password kwenye mziki, kwa sababu yeye ameutawala huu mziki. Yaani kutoka Ruge kuutawala kwenye huko mienendo, mimi ndo nimeutawala kwenye mziki na usanii.
Mm.
Sasa mimi na password zangu, yani mimi nikipotea leo, yani maana game itabidi nipate wasanii real mpaka miaka 30 40 ndio nitapata wasanii real.
Mm. Kwa hiyo kumpata Ruge ikachukua kama miaka 7.
So kwa hiyo Ruge kuna vitu vingi ambavyo amevifanya, kuna vitu vingi ambavyo amevifanya Ruge kama Ruge, maana yake ni mpaka sasa atokee mtu avijue, na hakuna mtu aliyekuwa anafanya naye. Sasa nani atavijua hivyo vitu?
Mm.
Iwe vizuri, iwe vibaya, iwe nini kwenye muziki, naye atavijua hivyo vitu, naye atavifanya. Unahitaji kama miaka 7 hivi ndio atokee Ruge mwingine, timu iendelee.
Na hao wanaosema msema vibaya unawaambiaje?
Hawa wanaosema vibaya waongelee chochote sababu wao kabisa, ni kwanza hawajui chochote kuhusu muziki, wala hawajui lolote kuhusu maumivu, wala kudhulumiwa, wala kutapeliwa. Sisi wengine tumetapeliwa, tumedhulumiwa, tumepata mahela, tumepoteza, tumevuta madawa, tumeacha, yaani tumefanya vitu vingi kwenye muziki na bado tunamwona Ruge mzuri. Huyo nani ambaye hajatapeliwa chochote, hapa hajadhulumiwa lolote, anamuona Ruge mbaya kwenye upande gani? Alikuchukulia mwanamke wako au wapi? Ruge kama alikuchukulia mwanamke au alikuchukulia kitu kingine, hiyo sio kitu cha kwenye muziki. Tukiongelea kwenye muziki, Ruge kafanya vitu ambavyo vinatakiwa lazima avifanye na vyote visawia. Anayemwongelea Ruge vibaya, ubaya wake anasema akafanywa nini? Kadhulumiwa. Mimi siamini kama kuna mtu kadhulumiwa kuliko mimi, siamini. Sasa mbona mimi silalamiki? Siamini nimedhulumiwa katika umuziki.
Wanasema sijui alikuwa sio aingie mikataba na wasanii na nini, hiyo labda hiyo isha kupata.
Dada, umeniuliza kuhusu Ruge, nimekwambia pointi za msingi kuhusu Ruge.
Mm.
Amefanya vitu vizuri vya msingi, naomba niishie hapa. Nipo Deep Town hapa, natengeneza gari, naendelea safari, naenda msibani.
Okay.
Mimi naongea kwamba amefanya vitu vya msingi na amefanya vitu vingi, na password anayo yeye ya vitu ambavyo amefanya kwenye Bongo Flava huyo Ruge ambaye kafa sasa leo, mpaka hiyo password zijulikane miaka 7. Yaani mimi naona yani kapotea, yani mtu ambaye yani katupoteza kweli rafiki yangu, mpaka tukaisawa sio leo. Hii inatosha dadangu.
Kwa,
Yaani kuhusu waandishi kuongea nao kuhusu Ruge sitaki kabisa. Yaani wewe nimechagua tu kuongea na wewe.
okay.
Mimi naomba hapa nimalizie mwisho.
Basi la mwisho Chidi, katika maisha yako amekugusaje? Ukiachilia mbali ya muziki, maisha yako binafsi.
Katika maisha yangu amenigusa kama marehemu. Kanigusa kama marehemu tu, kama tu alivyoenda marehemu mamangu mdogo ndio ilivyonigusa.
Mm.